Yule ambaye atakayeihakikisha tauhidi akatenda yale ambayo yanayomtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, atamsamehe na kumfutia madhambi yake, kama ilivyokuwa tauhidi hiyo ni sababu katika sababu za mja huyo kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena bighairi hisabin wala adhabi, tena bila ya hesabu, kadhalika pia bila ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya wale watu 70 ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika pepo yake bighairi hisabin wala adhabin, bila ya hesabu, yani bila kuhesabiwa yale walioyafanya katika kheri na yale walioyafanya katika shari. Watu hawa 70,000 kama ilivyothibiti katika hadithi kisa cha Ukasha, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amewastaja watu hawa wataingia ndani ya pepo ya Allah bila ya hesabu wala adhabu. Akasema Ukasha kumuomba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akisema, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Faqala alayhi salatu wassalam, anta minhum. Faqala rajulun, ya rasul Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sabaqaka biha Ukasha. Alikuwepo wakati akielezea maelezo hayo na maneno hayo kipenzi cha umma Mtume alayhi salatu wassalam, mtu mmoja aliyoitwa kwa jina la Ukasha akamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallama amuombe Allah amjalie naye awe miongoni mwa watu 70,000 waliohakikisha tauhidi vizuri, hao watakaoweza kuingia peponi bila ya hesabu, bila kuhesabiwa wala kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anta minhum ya Ukasha, wewe umo miongoni mwao. Aliposimama mtu mwingine akamuomba Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, sabaka biha Ukasha, amekutangulia kwa jambo hili Ukasha. Kwa maana watu 70,000 na mmoja ambaye ni Ukasha wataingia peponi bila hisabin wala adhabin, kwa sababu tu haqqaqu tauhidi fi dunya, walihakikisha tauhidi katika dunia. Anaingiaje mtu bila hesabu hali ya kuwa hakuna mwanadamu aliyesalimika na madhambi? Anaingia huyu mtu bila hesabu kwa sababu hapa duniani alijitahidi kuishika tauhidi vizuri, akajiweka mbali, akawa ni mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ambacho alichokifanya, alikifanya kwa ajili yake Allah, basi Allah anamfutia madhambi. Hii ni takfiru sayiati wadhunub ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama kawataja watu 70,000 watakaoingia kwa sababu ya jambo hili.